Mtazamaji wa Mpenja TV, usiku wa kuamkia leo kumekuwa na barua ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusisha mchezaji Yusuph Kagoma ambaye kwa sasa yupo katika viunga vya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kumekuwa na barua ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inasemekana imetolewa na management ya mchezaji huyo Yusuph Kagoma. Taarifa kwa vyombo vya habari, management ya mchezaji Yusuf Ali Kagoma pamoja na uongozi wa klabu ya Young African Sports Club tumefikia makubaliano ya kumaliza mgogoro wa mkataba wa usajili wa mchezaji Yusuf Ali Kagoma ambao ulikuwa ukishughulikiwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Tunapenda kutumia nafasi hii kushukuru uongozi wa klabu ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi Said kwa kukubali kumsamehe mchezaji kwa maslahi mapana ya kulinda kipaji chake. Kufuatia makubaliano hayo, sasa mchezaji huyo yuko huru kuitumikia klabu yake ya sasa na tunamtakia kila laheri katika safari yake mpya ya soka. Hii ilikuwa ni barua ambayo imekuwa ikisambaa toka jana usiku kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba ikisemekana imetoka kwenye management ya mchezaji Yusuph Kagoma. Sasa barua hii ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii imezua gumzo, lakini pia imemfanya hata meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young African Sports Club azungumze na Wasafi FM. Amesema taarifa zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii kuwa klabu ya Yanga imesamehe mchezaji Yusuph Kagoma ni za uongo na kuwa shauri kati ya klabu na mchezaji huyo lipo katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hii taarifa ni ya uongo na hatujui aliyetengeneza alikuwa na dhamira gani. Hakuna taarifa kutoka Yanga kwamba tumemsamehe mchezaji yoyote wala makubaliano yoyote. Ni kweli lipo shauri kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji la klabu ya Yanga likimuhusu mchezaji Yusuph Kagoma, na taarifa ni kwamba kamati imekutana na kufanya maamuzi ya kumsimamisha mchezaji asiendelee kutumika kwenye mechi za timu yake anayoitumikia. Kamati yenyewe inashangaa kuona mchezaji bado anatumika huku ana shauri lake chini ya kamati hiyo. Nafikiri wadau na wachambuzi wa mpira wa miguu watakuwa na nafasi nzuri ya kuelezea na kuchambua jambo hili, alisema Ali Kamwe. Sasa kama meneja wa mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe anasema kwamba wao hawajaweza kumsamehe mchezaji Yusuf Ali Kagoma. Mtazamaji wa Mpenja TV, tutakuwa tunaendelea kuifuatilia hii taarifa, updates zote kadri zitakavyokuwa zinajitokeza kuhusiana na mchezaji Yusuf Ali Kagoma na klabu ya Young African Sports Club. Zitakapokuwa zinajitokeza, basi tutakuwa tunakujuza habari hizo.